Maeneo mazuri mno, lakini kama unavyoona hata hali ya uharibifu wa mazingira ni nzuri, yani sio kubwa. Wilaya bado iko wilaya changa ambayo tunapata miti ya asili, miti ya dawa humo, lakini vile vile kuna wanyama wako pia katika wilaya yetu ya Nyasa. Hata katika hayo mapango kuna wanyama kama nungunungu wanapatikana humo. Yani kuna vivutio tele tele tele, lakini kubwa zaidi ni mahali pazuri pa kupumzika, kufanya hata mambo ya camp, ni mahali pazuri, sehemu yoyote ile utakayotaka mwenyewe.
Karibuni sana ndani ya ziwa hili Nyasa. Mnaweza mkajifunza vizuri kwa kufanya michezo ya majini. Na vile vile nitumie wito huu kuwakaribisha kamati za michezo, kamati zote za michezo ambazo kwa zinaandaa michezo ya majini au michezo ya kujipima ukakamavu au ujasiri. Njooni Ziwa Nyasa. Hapa kunapatikana jiwe kubwa la Pomonda. Hili jiwe la Pomonda ni zuri sana kufanya michezo ya majini na vile vile na kufunza ukakamavu na ujasiri.
Lakini kwa wale ambao toka wamezaliwa hawajawahi kuona na kuvumbua kitu, tunaambiwa kila siku akina Dr. Livingstone walivumbua milima, walifanya nini, kwa sababu sisi wenyewe hatukuchukua hatua. Wale ambao hawajawahi kuvumbua kitu katika maisha yao, ni fursa kuja kutembea katika wilaya ya Nyasa na kuvumbua kitu, ili nao wawe ni watafiti waliovumbua kitu.
Wilaya ya Nyasa. Sasa mimi nawaambieni kama mkuu wa mkoa, ni wilaya bora. Ni wilaya ambayo Mungu ameikirimia. Tuna ziwa letu Nyasa, tuna milima ambayo ni vivutio. Ni pekee ziwa Nyasa utakuta samaki wa mapambo. Mmeshasikia sehemu nyingine? Wale samaki wa mapambo ni sehemu ya utalii. Ni ziwa ambalo lina kisiwa ambacho kinafaa kwa utalii, kisiwa ambacho unaweza tukajenga mahoteli na watu wakati wa mapumziko wakaenda kupumzika ndani ya ziwa Nyasa. Ni wilaya ambayo pia imezungukwa na milima, juu ya milima, na watu wakauona ziwa Nyasa vizuri kabisa na kupata hewa nzuri. Ni ziwa ambalo tuna samaki na dagaa watamu. Ni ziwa ambalo lina bichi nzuri za kuogelea. Tunataka sasa hata mechi, baadhi ya mechi zichezwe kando kando ya ziwa nini? Ziwa Nyasa. Kwa hiyo tulitunze ziwa Nyasa, tusichafue ziwa Nyasa kwa uchafu wowote. Na nashukuru mpaka sasa naambiwa ziwa Nyasa bado ni ziwa salama. Na rais sasa ametuletea fedha za ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mbinga mpaka Mbamba Bay. Na leo vyombo vya habari viko hapa, tunataka Nyasa hii itangazike ndani na nje ya nchi.
Alafu ukiteremka mpaka chini kuna ziwa Nyasa, na mle ndani ya ziwa Nyasa kuna vile visiwa na wale samaki wa mapambo wako aina 400 tofauti. Hakuna tena mahali pengine duniani kuna samaki aina tofauti wa mapambo 400, hakuna dunia nzima, hamna. Ukiangalia biolojia kwenye lile ziwa, lina viumbe vingi wa maji baridi, haya maji ambayo sio ya chumvi, kuliko ziwa lingine lolote duniani kote, katika sayari hii inaitwa dunia.
Lakini kubwa sana, tunayo fursa ya utalii kwenye fukwe za Ziwa Nyasa ambayo ndio tuko hapa leo hii. Kwa hiyo kama wenzetu wa Mwadui wanajivunia kuwa na dhahabu chini ya ardhi, sisi wa wilaya ya Nyasa tunajivunia kuwa na Ziwa Nyasa, ndio dhahabu yetu. Tunaweza kuondoa umaskini kwa kutumia Ziwa Nyasa ambalo ametupatia Mwenyezi Mungu. Lina kila kitu.